Mwanadamu mwenzio kweli Mariamu?
Eti Marekani ana hela. Uwe mwanao ana hela. Ye mwenyewe kwa king'asti ganda la ndizi kuteleza. Ana hela gani? Yaani pale mwanamke siko yoyote akimwambia Marekani rudi nyumbani kwenu kaumia. Hana hela. Ye mwenyewe anafugwa. Alafu unasema mwanao ana hela. Mngekuwa mna maisha magumu hivyo, ungedaiwa madeni wewe mpaka unashindwa kulala nyumbani kwako. Kama kitanda kina kunguni unavyoona chumba cha moto. Alafu oh, mwanangu ana hela. Bibi watu watakucheka. Kwa wanaojua maisha uwe mwanao Marekani, yani watu wanakucheka. Tena usije ukaongea mbele za watu, utapata aibu ndugu wangu. Utapata aibu wewe, shauri yako. Alafu unavyosema nyumba yangu sijui mbovu, mbona hujaenda kwenye nyumba nzima? Yamekufika hapo, umekimbilia hapa hapa kwenye kijumba uchwala kinachosema niue nisiue. Tafadhali. Tena naomba uende. Maana naona hapa damu itaruka sasa hivi.
Na huo mwaka Mungu atakapokuja kukupa wewe gorofa, tutakanyagwa. Ja niende.
Bibi, naomba toa vijini vyako hapa. Maana wanadamu nyie hamchelewi. Ushaanza kijumba sijui kibovu, sijui nini, matokeo yake kijini vu, muone kwanza.
Na mkoba huu, umkoba huu una hela.
Kwenda huko mngekuwa mna hela mngetangatanga nyie, kuku wa mayai we. Binadamu kweli hawana shukrani, tenda wema uende zako. Eti oh, na siku ukija hapa nitakutoa mbio wewe, viguu kama utomvua bamia. Ndio sio kuuza.
Kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Ah, sema juzi nilikuwa mtaani hapo, Mr. Gozi kasema twende na hela ya kodi nyumbani kwake anadaiwa.
Ah, sema nini mwanangu?
Mm.
Kwanza anazingua. Yaani sisi tunafanya harakati ngumu. Mitikasi hapa na pale, sisi tunafanya mchezo ya hatari, tunaiba, tunakaba ili mradi tufanyaje? Tumpee mazingira, afu mwisho wa siku anatupa mishe ngumu. Tunazunguka kitaani huko tunaiba, tunaonekana sisi wezi, tunamridhisha yeye na familia yake, lakini mwisho wa siku sisi hatuangalii maisha yetu. Au vipi mwanangu?
Sema nini mwanangu? Inabidi tukakae tuongee na mzee wa misumari, tutengeneze maskani yetu mpya. Au wewe mwanangu unasemaje?
Kweli mwanangu, mimi naungana na wewe. Tukamtafutia mzee Misumari, atengeneze maskani yake. Akishatengeneza maskani yake, sisi hapa tutaungana na yeye mzee Misumari, kwa sababu vile nini tunamkubali sana mwanetu.
Oh, mwanangu umetisha kinoma noma.
Ile ile mwanangu, kwa sababu sisi hatupati faida yoyote.
Kwa sababu haiwezekani sisi Gozi tumchangie hela ya kodi eh? Alafu mke wake kama akija hivyo maskani anatujibu shiti, alafu sisi tunamchangia hadi hela ya mboga kama siku ile eh? Kafika hapo mwanamke kabwata, kaongea moja mbili tatu, kanichafua pale, tumetoa hela ya mboga, ameenda kula. Saizi tena haya hapa majanga mengine haya, tumlipie kodi, alafu sisi tunaishije eh? Hicho kitu mimi sikubaliani nacho mwanangu, sikubaliani nacho.
Da, kweli mwanangu. Twenzetu basi tukamtafute mzee Misumari.
Mayo, uko wapi mama? Mwanako nateseka sana mama, sijui uko wapi, hata sijui. Umeondoka bila hata kuniaga mama, umeondoka bila kuniaga. Wiki sijala mpaka sasa hivi mama, nahangaika tu mitaani kuombaomba. Mama, nimejifunza ulivyokuwa unaniambia nitafute kazi. Haki ya Mungu nimejifunza mama yangu, nimejifunza nitafute kazi.
Muziki nitakuwa nafanya na kutafuta kazi mama wangu. Njoo urudi unisaidie mwanao, uko nateseka. Kaka sijui alipo. Mungu wangu, mama wangu, nisaidie mimi. Mungu wangu, nakuomba Mungu wangu nisaidie Mungu wangu, umrejeshe mama yangu. Siku nzima sijala, Mungu wangu, saidie niweze kupata hata chakula Mungu wangu, nakuomba. Saidie mama yangu arudi, mama yangu sijui hata alipo. Sijui kama uko anateseka Mungu wangu. Nakuomba unisaidie niweze kupata chakula. Asante Mungu, Mungu asante, asante Mungu.
Baba Scott, Baba Scott, mume wangu umeondoka, umeniachia watoto mume wangu, umeniachia na madeni mume wangu. Baba Scott, mimi nilikuwa mama wa nyumbani tu mume wangu, wewe ndio ulikuwa unatafuta hela baba. Mume wangu, kama kuna sehemu umeweka hela babangu, umeficha hujaniambia. Naomba unijie hata ndotoni. Nije hata ndotoni mume wangu uniambie, Mama Scott hela nimeweka sehemu fulani. Mama Scott kachukua hela kwa rafiki zangu. Nateseka na watoto. Nimekuja Baba Scott kuongea na wewe, nisaidie mume wangu. Nisaidie. Nisaidie mume wangu, mateso yamekuwa ni makubwa. Mateso ni magumu mume wangu. Nashindwa kuvumilia. Nashindwa. Natamani nikufuate niache watoto wangu. Tuwachaje watoto peke yao? Baba Scott. Naachaje watoto peke yao, wewe haupo. Kama nipo tu mwanao shida anatangatanga. Oi, oi, watoto wangu. Nije ndotoni wangu. Baba Scott. Nini mwanangu, nimeshindwa. Baba yako amelala hapa na tunateseka.
Mama, mimi nimekutafuta sana mama.
Oh, Baba Scott.
Naomba utusaidie baba. Baba, mimi nilisikia una mahela kibao baba, mahela ameenda wapi baba? Sisi tunateseka na mama. Baba, tusaidie wanangu, msaidie mama yangu, tunateseka baba, msaidie mama yangu.
Baba, uko karibu na Mungu, mwambie hata Mungu, wanangu, mke wangu wanateseka, utusaidie baba, tunakuomba baba.
Kweli mume wangu, kweli baba Skoti, narudi kuteseka na watoto wangu, narudi nyumbani ambako sitaki kulala, nadaiwa kodi ya watu.
Mama,
Baba Skoti, nisaidie nipate kodi ya watu mume wangu, unikopesha hela uniambie.
mama, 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 ameshatusikiliza mama, mama, mama ameshatusikiliza, ameshatusikiliza, ameshatusikiliza mama, twende nyumbani mama.
Ah, mwanetu sana.
Poa, mambo vipi? Kwanza pole mwanangu kwa yale yaliyotokea. Mambo vipi?
Baridi. Elezeni shida yenu.
Sisi hapa tumekuja, tuna jambo letu, tunataka ututengenezee maskani yetu, afu sisi tutaungana na wewe, tutakuwa kitu kimoja. Sio kwamba tumekuja kinafiki hapa, yaani tunachokiongea kinatoka moyoni, kwa sababu kule tulikotoka kule hatupaelewi maskani, mambo ni mengi, kesho hili leo hili, tumeamua tujikatae. Tunaomba tutengenezee maskani yetu, alafu sisi tutaungana na wewe, au vipi ndugu yangu?
Wanye sikilizeni. Sina nielewa.
Nakuelewa.
Msiniletee unafiki. Msiniletee unafiki. Oya, kama mmekuja kishari, itaishi na nyinyi kishari. Eti na beti, mnataka mtengeneze maskani na mimi? Wewe, msichukue mimi boya. Kama mngetaka kutengeneza maskani na mimi, kwa nini siku mlinifukuza? Afu nyie watoto wa kike wachumba tu nyie. Yaani wewe na wewe mwenzenu mpaka wewe bosi wenu, ningeamua kuwafungia siku ile, kila mtu angetoka na mimba. Afu eti wewe mimi nakuja hapa tutengeneze maskani. Wenyewe msichukulie hizo.
Amini mzee wa misumari, si tunakukubali kinoma. Si Gozi hatumuelewi, hatumkubali kutokana na kwamba nini? Ye mazingira yake sisi hatuzingatii. Si tunaenda tunapiga mishe ngumu huko, tunaenda tunaiba, eh? Tunanusurika kukamatwa na mapolisi huko, si tunamzingatia yeye, mwisho wa siku yeye hatuzingatii. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumekufuata hapa ili mradi wewe utengeneze maskani yako, sisi tutakuwa pamoja na wewe.
Wenyewe nisikilize. Hao maelezo yenu yote mnaotoa yote ni ya kinafiki. Na kama mmekuja kutafuta shari, safari hii nitawaletea shari kweli. Eti mnakuja sema tutengeneza maskani na mimi. Mnaanzaje anzaje kutengeneza maskani na mimi? Eh? Au mnataka kuniletea gozi gozi za mwanenu yule pale gozi? Unataka ugomvi urudi tena hapa?
Sio hivyo. Ndio maana tumeamua tujikatae, tuje kwako mwanangu, tukupangilie. Jaribu kutuelewa hiki tunachokiongea sisi tunamaanisha.
Oa, nyi wote warembo. Hamwezi kusumbua kwa chochote kile. Halafu hapa maskani kwangu ni itikeli. Msite mambo yenu ya kike kike huko mkaeta hapa maombea ombea sio mashazi shazi. Oa, mkizingua wote mimba. We mimba, we mimba. Simeelewa? Nisifagilii.
Sisi tunakukubali mwanetu. Sisi tuko serious na hilo swala.
Niacheni nifikirie. Baridi niacheni nifikirie afu nitawapa jibu.
Jamani, mtoto vipi tena? Mazingira gani haya jamani? Wewe mbona umeingia umevaa nguo nyingine, umetoka umevaa nguo nyingine?
Na huo mfuko hapo ni wa nini?
Yani mama, yani unaona kule nyumbani alitokea matatizo sana. Yani mke wa Muha akaja pale hivyo nikatukanana naye anataka hela yake. Mama mwenye nyumba naye akaja nikatukana naye anataka tuame pale hivyo nyumbani. Nikagombana paka na dalali, ndo nikaona tu nikimbie ili nisije nikauliwa kwenye manyumba ya watu. Nikaja kukaa humu ili nikae na kutafuta wewe.
Hivi ni mtoto wa kiume gani wewe? Po. Mtoto wa kiume anakimbia matatizo? Mtoto wa kiume anakimbia matatizo? Baada ya kutatua matatizo unayakimbia? Lakini umeona huu ni ubishi wako wewe kufanya kazi. Ingekuwa unafanya kazi ungeongoza ili jahazi lingekaa tu sawa. Angalia sasa tunayopitia.
Ila mama, haki ya Mungu nimejifunza kabisa. Yaani nimejifunza kutafuta kazi, nitakuwa nafanya kazi sana, muziki kidogo.
Yaani hivyo unavyoongea unaongea kama ni jambo rahisi tu. Mimi nimetoka mpaka kwa kaka yako Scott. Nimeenda nimegonga. Nimegonga geti mimi. Wameninyamazia. Wameninyamazia na mke wake. Nilivyowalea kwa shida. Nilivyoteseka na nyie.
Yaani mama, mimi na hizi zikoti shemeji ndo anamzuia asije nyumbani kutusalimia.
Inawezekana ni kweli mke wake amemwambia. Amewezaje kukubali? Si ameamua kutukataa?
Ndio mama.
Si ameamua kunitelekeza mimi na matatizo yote ninayopitia. Sasa basi, tunatoka hapa, mguu wako mguu wangu mpaka pale.
Sawa mama.
Hatuendi popote. Tutafia pale. Na yeye aliyetukataa, aliyeamua kubaki na starehe zake na wanawake zake, mwache afanye starehe zake. Atatukuta tumekufa mlangoni.
Nanyunyuzia hii dawa hii. Huyu mama akiingia na mwanae, kama wapo nje, wakiona nyumba yoyote kama kituo cha polisi, na mwaga hii dawa. Kama wapo ndani, wakitoka wasirudi tena, waione hii nyumba kama kituo cha polisi. Na kama wapo nje, wakifika karibia na kwenye huu mlango wasiweze kuingia, waondoke kabisa. Nimewachoka kwenye nyumba yangu, nimewafukuza mpaka nimechoka. Nimeamua kutumia mbinu hizi. Sasa watanikoma mwaka huu. So wamezoea eh? Nyumba yangu haizoeleki hivi hivi. Washenzi wakubwa. Na nakwambia mimi lazima mtaondoka. Yaani lazima waondoke. So wamezoea eh? Yaani huyu mama nakwambia mimi nimechoka. Yeye pamoja na wanaye hapa ataondoka tu.
Wewe dada. He, hivi kumbe na uchawi nao unao eh?
Kwani mmeniona?
Tumekuona na macho mawili.
Tena kwa miguu na mikono. Toe kubona.
Hivi kumbe mimi najua maisha magumu yanatokana na hali ngumu. Kumbe msababishaji ni wewe. Wewe ndio unasababisha mpaka Scott ameamua mimi kuniacha hapa kunitelekeza mimi nahangaika na Chidi muda wote, si ndio maana yake? Sasa dada nikwambie. Huo uchawi ulioufanya, kama umefanya uchawi nikimbize, yani ndio umenivuta. Yaani hapo mimi nitakuganda yani kama ruba ninavyokuambia. Hapa kwake hatuondoki, yani hatutatoka. Kwako ndio nimefika mpaka utakapokuja kutoa uchawi wako mimi nimemaliza. Hapa siondoki kwenda popote.
Kwani mmeniona?
Yaani maisha magumu yote ninayopitia. Mwanangu Scott amenitelekeza. Sasa hivi mimi naonekana kama vile sijazaa mtoto mwenye hela, mtoto mwenye mipesa yake. Marejesho mimi, kausha damu mimi, chupi mkononi mimi, vikoba mimi. Yaani nadaiwa mimi kutwa nzima na tangatangana njia tu njiani. Tanganyika nzurure, kumbe dada ndio unasababisha mambo yote haya.
Shoga yangu, lakini mimi nikuja kukuulizia tu wewe, si unajua tena kama kawaida yetu.
Unatusubiria unamwaga madawa hapa mlangoni kwetu.
Hata sio dawa, hata mjaangalia vizuri. Kwa
Ni manini haya?
Nayo matambara yako unajifunga funga. Iwe kwa herini, iwe kwa shari, iwe vyovyote vile. Yaani hapa sisi hatuondoki. Yaani mwanangu hapa hatutoki mpaka aje atoe vitu vyake alivyoviweka hapa.
Yaani na tumemkuta ameroga hapa mama, hatutoki.
Yaani mimi niteseke nitabike aje kunifukuza mimi kwa madawa.
Mwanangu, twende tukayajenge pale, hapa ndo tumefika. Yaani mpaka na majirani wajue hapa tumefika.
Mpaka wajue mama mwenye nyumba mchawi.
Mchawi. Mwenyewe.
Oh shit. Oh, come on. Shit, yo nigga.
Samahani kakaangu jamani, sijakuona samahani.
Oh shit, samahani what? Yo god damn it, unamwagia maji mimi.
Samahani kakaangu.
Samahani what? Unajua mimi ni Marekani. Mimi.
Nimeshakwambia samahani. Kwa hiyo unataka nini sasa wewe? Au shida yako nini?
Oh shit. Come on bro. Mbona nyinyi wa Tanzania mnakuwa mna feli? Ingekuwa Marekani saizi marobot ilikuwa shida kuja kunisafisha mimi. Kati marobot nisafishe mabot.
Eh, we babwe, koma. Kama Marekani mimi nanihusu nini? Kwanza Marekani gani unatembea uchi? Uliambiwa Bongo anatembea uchi eh?
Okay, kwa mimi leo kutembea Swahilini huko imekuwa tatizo. Okay, njoo nikaushi mwili wako mabani.
Eh, babwe, nije nikausha mwili wako. Haya, fanya unachojisikia, fanya. Fanya.
Okay. Okay, I'm sorry. Nitakuonyesha.
Eh.
Okay, god damn it yo.
Kajionyeshe kwenda zako huko. Marekani gani wewe?
Oh shit, god damn it. I don't chew me shit. I don't shit your shit, motherfucker. Oh shit, god damn. Anajua mimi broke America, you know me? Mimi ni billionaire, mimi ni Elon Musk. Na kwa sababu anaona mimi natembea peku, yo shit, god damn it. Anachukuliaje mimi bro? Anaonaje mimi ni Bill Obama? Kwa nini namkosi kiasi hiki bro? Lakini I don't know. Okay. I can do something bro. I can do this nigga. Lazima nimuonyeshe kwamba mimi ni Elon Musk, mimi ni I know the shows nigga my man. I got something bro.
Wewe Marekani! Wizi! Wizi!
Sasa mwanangu, la kwanza limeshatuepuka. Maana ili timbwili tuliomkuta nalifanya huyu dada limetupa sisi nafasi nyingine ya kuendelea kubaki hapa, na maanisha kuishi hapa.
Ni kweli kabisa.
Sasa mwanangu, hapa tukae tuangalie anakuja na lipi, anakuja na jipya gani, lakini pia tusibweteke.
Yaani mama, acha nikwambie kitu kimoja. Yaani akija, yaani tusiangalie tena anakuja na jipya gani. Akija kwa vyovyote vile, si tunaenda kumshitaki ameturoga. Yaani hapa tuondoke. Tukikaa kizembe tunaondoka.
Wewe na wewe, hebu kaniletee maji nini, maana palipo nimechoka kama mpira makaratasi. Unafikiri uchawi polisi una nani? Una uhakika gani? Yaani uchawi hauna ushahidi mwanangu. Acha kujidanganya wewe.
Kona zituroge.
Aleta usukuma babako hapa.
Mwanangu amepatwa na nini?
Sasa unaniuliza mimi mama, twende tukamwangalie brother.